Kwa sasa Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Taifa ya Takwimu zimepanga kufanya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya kwa mwaka 2024 mpaka 2025, utafiti ambao kitaalamu tunauita Integrated Household Budget Survey. Maandalizi ya utafiti huu yameshafanyika ikiwemo vikao vya wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchangia maswali ambayo yataulizwa katika utafiti huu, lakini pia miongoni mwa maandalizi ambayo tayari tumesha yakamilisha ni kufanya vikao vya kamati za usimamizi wa utafiti huu, ambapo tunategemea kutembelea maeneo 1368 yakiwemo maeneo 396 kwa Zanzibar, lakini pia tutakuwa na maeneo 972 kwa upande wa Tanzania bara. Mpaka sasa tulipofikia, tumeanza mafunzo ya wadadisi wetu, wasimamizi pamoja na wahariri wa taarifa. Mafunzo haya yanafanyika kwa Tanzania nzima. Wenzetu wa Tanzania bara wanafanya mafunzo haya katika chuo cha polisi Moshi, lakini kwa upande wa Zanzibar tuna vituo viwili. Kituo kimoja kipo Unguja ambacho tunafanya Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Lakini pia kwa upande wa Pemba tunafanya mafunzo katika kituo cha Amali Vitongoji. Kama tunavyojua kwamba tunafanya tafiti ili kujipima, lakini pia kupanga mipango ya serikali. Kwa upande wa utafiti huu wa mapato na matumizi ya kaya wa mwaka 2024 mpaka 2025, tunategemea kupima kiwango cha umaskini cha nchi. Tujue, je, pale tulipotoka kwa utafiti uliopita kwenye kiwango cha umaskini na nchi ikawekeza kupunguza huu umaskini, tumepiga hatua gani? Kwa hivyo utafiti huu utatupelekea sisi kujua mipango yote ya serikali iliyopangwa kupunguza umaskini kwa wananchi wake, tumefikia hatua gani, tumepungua kiasi gani. Tuna imani tutakuwa tumepungua kwa kiasi kikubwa, lakini ili tujiridhishe ni lazima tufanye huu utafiti. Si hivyo tu, lakini pia katika utafiti huu tutapata kujitathmini ile mipango ya maendeleo, aidha kitaifa, kikanda au kidunia nzima. Kwa mfano, tuna ule mpango wa tunasema Vision 2050. Tutapata kujitathmini hatua kwa hatua mpaka hii 2025 wapi tumefikia. Then serikali itajua wapi tuongeze nguvu na wapi tuelekee kwa misingi gani ili ule kiwango cha umaskini kipungue kama kinavyotakiwa. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunatoa wito kwa jamii kushirikiana na wadadisi wetu ambao tunategemea kuanzia mwezi wa Januari wataingia katika kaya zilizochaguliwa na kufanya mahojiano ya mapato na matumizi ya kaya. Kuna mapato na matumizi ya kaya ambayo tutahoji kwa muda wa siku 14 mfululizo, tunaomba ushirikiano. Lakini kuna baadhi ya kaya pia tutahoji mapato na matumizi ya kaya kwa muda wa siku 7. Kwa hivyo wananchi kwa kushirikiana na masheha tunaomba tutoe ushirikiano kwa wadadisi wetu watakapofika katika kaya zetu, kwani hatuna lengo baya la kukusanya hizi taarifa, lakini tunaisaidia serikali kupata hizi taarifa ili kupanga mipango ya maendeleo ya nchi.